Jesus. I hope you're doing fine wherever you are. Bana ba Yesu ndani ya nyumba. I welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. Nakwambia it's been a while hatujaonana, but I thank God. Leo niko ndani ya nyumba. I'm doing my things as a mother, as a wife. Lazima uchangamke au vipi? Nasafisha kidogo madirisha. Siku hii ya leo ni siku ya madirisha. Sio rahisi, but I thank God. Imegharimu mkono wake. Today I was inspired by this story, a story of Truphena Muthoni, all the way from Nyeri. Hey, I've been following her. Imagine since aanze hiyo challenge. Nikasema kweli imegharimu mkono wa Mungu. Amefikisha masaa 72, 72 hours without eating, drinking water or any soft drink or bila kwenda choo, bila kwenda haja ndogo. Sio rahisi kusimama namna hiyo, unanyeshewa na mvua, aka break record yake ya 48 hours. I was very touched, very much touched by her story. 48 hours aka extend to 72 hours. Yani leo nimejifunza kitu kimoja, kuwa na imani, focusing. Praise be the name of the living God. Yeye alimtumainia Mungu kwa yote. She was very well prepared. Kama vile alivyoongea, alikuwa anafanya zoezi kabisa. Alijitahidi, alijiandaa vilivyo, well prepared for this challenge. Na sasa amevunja rekodi, amevunja rekodi. Amefikia kiwango hicho, amevunja rekodi na anajua hakuna duniani mtu yote amefikia hiyo rekodi. Ni Truphena, our own from Nyeri, our own flesh and blood from our motherland, from where I come from. I'm from Mount Kenya. Don't worry about seeing me here in Tana River. So, tuache hilo, the purpose, just have faith. You can do all things kwa yule ambaye anayekutia nguvu. Ninayaweza mambo yote kwa anitiaye nguvu, according to the scriptures. So Truphena alimtumainia Mungu na ile imani yake imemfikisha hapo. Leo amekupatia challenge ya kwamba utayaweza mambo yote kwa anayekutia nguvu. Si Truphena bali ni Mungu aliye ndani ya Truphena. Si Truphena tulivyomwona katika ule mti alivyokumbatia, bali alikuwa ame set mind yake kwa Mungu. Truphena, all in all, she was well prepared psychological, spiritually and everything, fully packed. Kwa hivyo tuwe kama Truphena, by the way, hata amechallenge even us believers, born again Christians, kuwa na imani. You can do all things. Praise be the name of the living God. Hakuna kitu ambacho kinakuanga kigumu unapokuwa na imani kwa Mungu. Fasting for 3 days, you need the Holy Spirit to intervene. You need the strength from the Holy Spirit. You can do it. Kuna wale wengine wanasema kwamba hawawezi kufunga hata siku moja, but through the Holy Spirit you can do it. I can do it. Kama nitaweza kufunga siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, nikibreak njiani, nikitaka kufunga non-stop kama Truphena, nitaweza mimi, nitaweza, kwa sababu sio mimi bali aliye ndani yangu, yeye ndiye aliyenibeba. Tunapomhusisha, unapomhusisha aliye ndani yako, maanake ni mkuu zaidi ya yote. Praise be the name of the living God. Sina la ziada, just put your mind, focus onto the Lord Jesus. You can do it. Invite the Holy Spirit to give you strength. Huh? Hii challenge tutaichapa, tutajaribu hii challenge God willing. Kwa wale ambao walikuwa na hold trees, unapata kwa mtandao, basi imekuwa ni trend. People who are holding trees. Watu wanapiga, wanaona tu, they're just doing for fun. But remember, this is not fun. Eh? We are trying to conserve the we are trying to be like the role model Wangari Maathai. Alikuwa anapenda sana mazingira. So we are trying to conserve The environment. See you next time. I love you, but God loves you so, so, too, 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 too much. Not so much. Too, too much. His love for us is excessive. Shalom.